Una kazi kubwa kutengeneza itikadi yako, una kazi kubwa ya kutengeneza tauhidi yako, ili ukiingia kwenye ibada uwe unafahamu. Sasa hapa nateleza, uwe unajirudisha, usipotee tu ukawa we huna maarifa, halafu unapotea kwenye ibada wala hujui kama hapa napotea, wala hujui kama hapa napotea. Ndio maneno ya Hasan al-Basri mazito anazungumza, al-abidu ala ghairi ilmi kasalika ala ghairi tariqi, mchapa ibada pasi na kuwa na ilmu ni kama mshika njia anakwenda njia iliyokuwa sio. Wal-abidu ala ghairi ilmi yufsidu akthara mimma yuslih, mwenye kufanya ibada pasi na kuwa na elimu anakosea zaidi kuliko kupatia. Ndivyo ilivyo, huu ndio uhakika. Lakini kwa vile hana ilmu hajijui, anajua ndo kisha swali jambo limeisha, ndo kisha soma Qur'ani jambo limeisha, ndo kisha kwenda hija jambo limeisha. Lakini akikaa kitako mbele ya watu wenye ilmu wakisoma Qur'ani watamwambia, unajiona umesoma shekhe, lakini hapa umekosea, herufi hii haitoki hapo, ina makhraji yake, hii inatoka kwenye halqa. Herufi hii haitoki hapo ulipoitoa, umeelekeza tu, lakini hii yatoka pahala fulani. Na hii herufi hii na herufi hii zikikutana zinachanganywa hapa pamoja, na panatolewa ghunna hapa ambayo watakikana ukae kwa kadri ya haraka mbili angalau. Na hii ikikutana na hii ujue hapa pana idgham kamil, hapa haitakikani kutoka ghunna hapa, hii uingie humu uitie humu kwa ukamilifu wake. Haya, mtu akae darasani asome, ajue vya kumwabudu Allah, asome masomo yake ya tauhidi ili nia yake iwe safi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asome masomo yake ya aqida, ajue vya kuyaamini yale aliyoyataka Allah yaaminiwe. Aminu billahi, Allah katoa amri, muaminini Allah. Kwa hiyo si kusema tu kule kusema mimi naamini Allah yupo, maneno tu. Lazima usome imani,